Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii inasema kwamba imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupunguza matukio ya ujangili wa wanyamapori Tanzania. Ujangili hufanywa katika maeneo ya mapori yaliyotengwa pamoja na maeneo ya wazi ambapo wanyamapori hupatikana. Wilaya ya Longido inayopakana na nchi ya Kenya upande wa kaskazini mwa Tanzania ni miongoni mwa wilaya yenye wanyamapori wengi zaidi na shughuli za ujangili hufanyika kwa kiwango cha juu. Shirika la Kimataifa la Uhifadhi wa Mazingira na Wanyamapori WWF limefanikiwa kuwapata watu waliokuwa wakijihusisha na uwindaji haramu wa wanyamapori na kuwawezesha kufanya shughuli mbadala za kujiingizia kipato.
Unaweza ukasaidika ukaacha hiyo kazi na ukapewa shughuli za kufanya. Ilibidi na mimi nikaamua kujiunga. Nimepewa mizinga na ni pamoja, inamaanisha kwamba nimepewa usaidizi wa kujisaidia na maendeleo yangu. Vile inavyotakiwa niache uwindaji haramu.
Mimi nilikuwa nafanya biashara za kuuza nyama za wanyamapori, ila nyama za wanyamapori nilikuwa nafanya biashara hiyo, ila ningewashauri msifanye kazi hiyo kwa sababu ile ni kazi hatari. Muda wowote unahatarisha maisha yako, kwa sababu wewe muda wowote unakaa kwa kuhofia, labda unaweza shikwa na polisi, unaweza shikwa na mtu yoyote yule au kushtakiwa.
Kupitia mradi wa Connect unaotekelezwa katika nchi tatu za Afrika Mashariki chini ya ufadhili wa shirika la Marekani la USAID, WWF, wanasema kwamba mbinu hii walioitumia imefanikiwa kuwezesha hasa vijana wengi kiuchumi na kuachana na uwindaji haramu wa wanyamapori.
Mradi huu tumeamua ku deal moja kwa moja na watu waliokuwa wakijihusisha na masuala haya ya ujangili, kwa maana ya kuuza, kuwinda, pamoja na shughuli nyingine zote zinazohusika na masuala ya kuteketeza au kuhatarisha maisha ya wanyamapori. Tunajaribu kuona wanawake, vijana pamoja na makundi mengine yanahusikaje kwenye masuala haya ya uwindaji haramu.
Shughuli za uwindaji haramu zinaendelezwa kwa usiri mkubwa.
Sihusiki tena na kufanya ukatili kama huo. Kwa sasa mimi ni mtu mwema, nitashirikiana na wenzangu na nitakuwa balozi mzuri kutoa taarifa yoyote ile kwa yule yoyote ambaye nitamuona anafanya vitendo kama hivyo.
Pamoja na mambo mengine, WWF kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania imewezesha wahanga hao wa ujangili kujiajiri katika ufugaji wa nyuki na miradi mingine.